Juhudi ni kubwa kiasi hicho, huenda wengine wanapiga kelele kwa sababu hawajapata taarifa za namna zinazotia moyo sana. Tunawashukuru sana. Ni kweli elimu ya barakoa bwana lazima itolewe, maanake nasikia baadhi ya Wanyamwezi wanalala nazo usiku kucha. Sasa hii tabu hii. Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, na mimi naomba pia nianze kumpongeza sana dada yangu Mheshimiwa Ummy Mwalimu na Dr. Ndugulile na timu nzima, timu afya, wanafanya kazi nzuri sana. Mimi nawaomba tu please remain composed, mbakie kuwa calm lakini bila kuwa complacent. Mnafanya kazi nzuri sana chini ya uongozi makini wa rais wetu Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ndiye amekuwa anatoa taarifa rasmi za serikali juu ya jambo hili, lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar ambao wanashirikiana vizuri sana katika kutuongoza kukabiliana na jambo hili. Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba kazi ya kukabiliana na CORONA ni kipaumbele cha juu kabisa cha dharura cha serikali ya awamu ya tano. Hakuna serikali makini ambayo inaweza ikapuuza watu wake, nguvu kazi ya taifa kufa. Ndio maana tunalipa umuhimu mkubwa sana jambo hili. Ninachowaomba tu wenzetu wote humu ndani, pande zote tu, tuwe wamoja katika kukabiliana na janga hili. Hii ni vita ya pamoja. Baada ya utangulizi huo, Mheshimiwa Spika, mimi naomba nijikite kwenye jambo moja tu la hili linalosemwa sana kuhusu mikakati ya serikali kukabiliana na CORONA. Nirudie tena kusema kwamba serikali iliunda timu ya kitaalamu ambayo inalichambua jambo hili kwa umakini. Tunahitaji umakini. Hatuwezi kuja na mkakati ambao umejengwa juu ya takwimu na taarifa ambazo ni za wasiwasi. Hilo haliwezekani. Sasa kwanza kabisa kipaumbele chetu cha kwanza ni kukinga watoa huduma za afya, lakini pia wananchi wetu. Na tumefanya nini? Tumefanya mambo mengi, lakini niseme kwamba kwanza katika kipindi cha mwezi Machi mpaka Septemba mwaka huu, makadirio ya awali ni kwamba tunahitaji takriban shilingi bilioni 382.5 kwa ajili ya kukabiliana na CORONA, kwa maana ya kukinga watu wetu, lakini pia kukinga wahudumu wetu wa afya. Na mpaka sasa ninapozungumza tumekwisha kutoa kutoka hazina bilioni 15.49 kwa ajili hiyo peke yake, zikijumuisha shilingi nusu bilioni ambazo zilipelekwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na hapa tunakimbilia zaidi kugharamia upatikanaji wa mahitaji ya msingi ambayo ni pamoja na vifaa vya kujikinga, PPEs hizi zaidi ya